Coronation is the crowning of a senior person in a society, and in this case, Borana. Elderly clothes, I'm being told. These are the children joining.
Hatujakuwa tukipata hizi position kama vile PS amesema hapo mbeleni, na ni furaha kubwa, tumesema asanteni. Kwa gavana wetu, gavana wa Isiolo, pia tumesema asanti kwa tuku host, na women rep wenu wa nguvu, tunafanya kazi na yeye. Huyu ni mama wa nguvu, huyu ni mama ambao anajituma, na kwa hivyo nimesema mumpatie support yenu, na mimi nimesema asanteni sana kwa tu.
Excellency, tunakukaribisha tena mara ya pili, ya tatu, ya nne. Hii kaunti ni kwako, ni nyumbani, karibia kwa sababu tumezoea kukuona sasa. Hii ni mara ya tatu nafikiri umefika hapa, na kila mara ukifika ni maendeleo unatuletea. Sisi wale hatukuweza kushirikiana na nyinyi kujenga hii serikali, tuna sababu kubwa ya kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu tangu mchaguliwe, mumeleta maendeleo mengi sana hii kaunti. Na tunashukuru kama mnashirikiana na gavana wetu na sisi viongozi. Maendeleo ikuje kwa wingi, na sisi tumesema mtazamo wetu ya siasa ni kwamba serikali ikichaguliwa, kauli ni toka Mwenyezi Mungu, tunakubali na tunafanya kazi na wao. Kwa hivyo, Your Excellency, tunasema shukrani kwa hayo. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kupatia nafasi ya PS Liban. Si PS Liban peke yake, kuna wengine wengi, madada zetu na ndugu zetu kutoka Northern Kenya, wengi wamewekwa katika hii serikali sehemu kubwa kubwa. Na tunajivunia hii serikali kwa sababu tumeona ni serikali yetu na lazima tuichunge, tuifanyie kazi vile inatakikana. Ya pili, nataka kushukuru PS Liban. PS Liban ni kijana wa nyumbani. Ni mtu nimemwona akihudumia jamii tangu tuzaliwe. Amefanya huduma sehemu tofauti, ako na ujuzi ya kutosha, na nafikiri rais wakati alifanya hiyo uamuzi, he made the best choice from this region. Kwa hivyo sisi tunamsherekea na tunamshukuru sana rais na pia wewe kwa hiyo decision, na tunasema kama kuna nafasi zimebaki pale kidogo kidogo ile imebaki, pia mtuendelee mtupatie nafasi. Kuna mandugu zetu kutoka jamii tofauti tofauti bado hawajapata nafasi, na tungependa kuendelea pamoja vile viongozi wetu wa dini wanaendelea pamoja. Kama jamii sisi wote tusonge pamoja. Na nikimalizia, Your Excellency, unajua ukitumwa na wamama na wanafunzi lazima ufikishe hiyo ujumbe. Mimi niko na ujumbe ya wamama kutoka ward inaitwa Burat. Hawa wamama wanaekeza fedha, alafu ikifika mwisho wa mwaka wanagawa. Ikifika Januari, hiyo ndio ile pesa wanatumia kulipa fees na kununua chakula. Kwa sababu walisikia leo unafika hapa, kuna card wameniletea pale. Wamesema hakikisha imefika kwa Riggy G, na hiyo siku Disemba tarehe 14 pesa yako ifike pale. Ya pili, mimi nimesomea hapa hii shule jirani inaitwa Isiolo Girls. Hii shule pahali tumehostiwa leo ni jirani yetu. Ni extra county school na is the oldest school we have around. Kwa sababu imeoperate for so long, iko na shida ya infrastructure. So renovation inatakikana kwa madarasa na dormitory. Mwalimu mkuu ameniongelesha, wanafunzi wameniongelesha, wamesema kwa sababu Riggy G ako area na yeye akiambiwa ujumbe ikimfikia hawezi kataa, kama naweza muelezea aweze tusaidia kufanya renovation ya 13 classes na 5 dormitories. Hiyo sio mingi, 13 classes na 5 dormitories. Kwa hayo machache na mengi, sitachukua muda. Sasa ni wakati wa kukaribisha gavana wetu Abdi Ibrahim Hassan.
Dignitaries and other distinguished guests, ladies and gentlemen. May I take first this auspicious moment To thank the Almighty God and welcome you all to this special occasion. My particular thanks goes to the people of Isiolo County for honoring my invitation to grace this occasion today, to pray with me, give thanks to God, and celebrate together for the many blessings God has granted us and our great country, Kenya. Your Excellency, may I also send my heartfelt gratitude to my own behalf and that of the people of Isiolo County and the pastoralist community at large for appointing me to the coveted position of Principal Secretary in the government. Your Excellency, my appointment is very special and a significant milestone and achievement for the region in the recent history. It is the first of its kind in independent Kenya, and indeed confirmation of your resolve to support the pastoralist community of the ASAL and particularly the people of Upper Eastern. Your Excellency, sir, I reiterate our gratitude once again to the government of His Excellency Dr. William Ruto for wholeheartedly including us in his government and incorporating us in the steering wheel of his governance. Your Excellency, sir, this can be attested not only by my appointment as Principal Secretary, but by various other silent appointments from this region that include position of the CAS, CEO of Sports Funds recently, Director of Ewaso Nyiro North Development Authority, and recently the Director of Energy and Regulatory Authority, EPRA, and Director of Industrial Cooperation, among others, which we are very, very much gratitude for this appointment. Indeed, the people of Isiolo can never take this for granted, and we thank you once again. Further, Your Excellency, sir, the venue of this function was only strategically chosen. Isiolo Boys was my alma mater during my O-level education and used to be a citadel of academic excellence in this county and the region at large. Many leaders, professionals in this region, honed their celebrated career life in this institution. However, this institution is now grappling with a lot of challenges that includes financial and infrastructural problem that undermines the performance of our children. Your Excellency, sir, as an alumni of this school, I am today most humbled by your generosity to support this school and also Isiolo Almasi Children Homes, which is the only school for special children in this county. Your gesture, Your Excellency, affirms the position of Kenya Kwanza administrations to better our generations through education, because nothing equalizes society than education. Finally, sir, Isiolo people are peace-loving Kenyans. They support the administration of His Excellency Dr. William Ruto, and with the support of our governor, we are endeavoring to unite the leadership for the benefit of our people and the nation at large. The various groups that have entertained us this morning are the face of this county and a manifestation of our cultural heritage and diversity as a nation. Your Excellency, sir, I am most humbled by your presence here today and visit once again against your busy schedule. The people of Isiolo appreciate you in a big way and now coronate you after me as a Borana elder. The name I've chosen to coronate you is called Boru, and Boru means the steadfast. The name depicts the impeccable work, ethics, and commitment of the Kenya Kwanza administration. Kama ni saa 1 ni saa 1, kama ni saa 10 saa 2.
Na wewe pia ikifika ukisema saa 2, saa 2 tuko ofisini. Kama sivyo mambo ni matatu. Thank you very much on behalf of my family, on behalf of my friends who have accompanied me, the board of directors of various institutions, the CEOs, oil marketers who are here, the staff of my department who actually accompany us. I humble you and I put my best to work for the government and to work for the people of Kenya at various fields. May God bless you all. May God bless Kenya. May God bless also our county. As I wind up, may I call upon PS Dubat, who is our dean, so that he can recognize and also appreciate my colleagues who have been behind me for this successful event. PS Dubat.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, our Speaker for the National Assembly, Cabinet Secretaries here present, our Governor, Governor Guyo, my colleagues, Principal Secretaries, all our elected leaders, our religious leaders, our local leaders, watu wa Isiolo, assalamu alaikum. My name is Abdi Dubat. I'm a colleague to Principal Secretary Liban. He has called me here today, Your Excellency, in my capacity as a small organization in the Principal Secretaries. They have appointed me as their dean, so technically I'm their chief whip. Let me start by thanking Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us here together as we celebrate our brother Liban in this Thanksgiving and homecoming ceremony, for elevating him to this position of national leadership, one that he deserves and for one we are grateful.
Your Excellency, LAPSSET Corridor inapita hapa Isiolo, and you know Isiolo is the center of Kenya. Tunataka depo ya petroleum vile Kiraitu Murungi amesema iletwe wapi? Hapa Isiolo. Na tuko na shamba na tutawapatia, Your Excellency. Your Excellency, tuko na watu wengi sana tunataka wapatiwe nafasi ya boards. Tuko na mtu anaitwa Mohamed Duka, tuko na mtu anaitwa Mohamed Alisime. Majina tuko nazo mingi sana, lakini tutakuletea tuhakikishe hawa watu wetu wameweza kupata hizo fursa, Your Excellency. Your Excellency, mimi nimetoka kwa chama ingine nimeingia UDA, na sisi hatutaki kuwa watu wa kupigia wengine makofi, na hatuwezi kuwa watu wa kupigia wengine nini makofi. Sisi uchaguzi ya UDA itakapokuja, sisi kama region ya Tana River, Isiolo na Marsabit lazima tupewe nafasi wapi? Hapo. Ndio mtu wetu pia aweze kukaa kwa hiyo meza ambaye keki inafanya nini? Inagawa. Kama ni kupigania tutapambana, Your Excellency. Kama ni kupatiwa tutaitisha, lakini lazima watu ya Tana River, Isiolo na Marsabit wapatie hiyo fursa, Your Excellency. Your Excellency, ya mwisho nikimalizia, sisi we are very proud of our son Mohamed Liban. We know amepatiwa wizara ambaye iko na changamoto mingi sana kwa hii wakati, lakini tunajua he will surmount that challenges, na Wakenya watahakikishiwa mafuta imefanya nini, bei ya mafuta imerudi nini, imerudi chini, kwa sababu tunaamini uwezo wa kijana wetu Mohamed Liban anaweza fanya hiyo kazi.
Wa PS wetu Liban, vile alinialika akaniambia kwamba ako na sherehe ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nyadhifa ambayo amepewa. Yeye ni rafiki wangu, yeye ni family friend wangu, na nikasema nitatoka kule Kakamega Ingo nikuje mpaka hapa Isiolo kumsherekea huyu ndugu yangu, and I say congratulations. Lakini PS Liban, hata kama tunasherekea leo, uko na kibarua kubwa.
Hii kazi umepewa sio kazi ya mzaha. Hii ni kazi ambayo Kenya nzima inakutegemea. Mimi kama katibu wa chama cha UDA, chama cha UDA 80% of UDA members ni mahasla. Na hao mahasla ni mama mboga, ni watu wa kuendesha boda. Sasa hao majamaa wanasema kazi ambayo uko nayo sasa, we know the cost of fuel is a global issue. Tunajua ni shida ya kimataifa, kwamba sio shida yetu hapa Kenya, lakini uko na jukumu to burn the midnight oil kuhakikisha kwamba umepunguza bei ya mafuta. Wewe hiyo jukumu ni yako. Rais wetu na naibu rais wamekupatia hiyo mamlaka. Sasa ukituangusha tujue ni wewe. Wakenya wote tumeweka imani yako kwetu kwako. Kesho tumepewa mwaliko maalum kama chama cha UDA na vyama za Kenya Kwanza kuwakilisha memorandum yetu kwa ile bipartisan talks. Sisi kama Kenya Kwanza na haswa sisi kama UDA, kesho tunaenda kuwakilisha yale mawazo yetu katika zile bipartisan talks. Ile kitu ningependa kuambia Wakenya ni kwamba kama Kenya Kwanza, sisi tunaunga mkono yale mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Tunaunga mkono 100% kwa sababu tunataka amani Kenya hii. Lakini jambo moja, naibu wa rais, ambayo sisi hatuungi mkono kwa hayo mazungumzo ni mambo ya kusema ati wanataka tufanye audit ya uchaguzi ambayo iliisha. Mambo ya uchaguzi ambayo iliisha tulimaliza, tukaenda Supreme Court. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto na haturudi nyuma. We are not going to open that. So as we present our memorandum tomorrow, that will come out very clear that we are not going back into the trenches to discuss the elections that already were conducted in 2022.
The security of our nation, both internal and external, must be right and must be secure. And myself and Professor Kindiki and the rest of us in the security sector, I want to assure the people of Kenya two things. One, and we don't tell the people how many security incidents we thwart every hour, every day in our country. We have put everything in place, our forces, every resources, and we will not stop at anything to make sure our country is safe and secure, primarily from terrorists. And that's why this week, the week I just ended, for the first time in the history of Kenya, the Secretary of Defense, my colleague from the US, was here for 2 days. And the US, we work together with them very well. We share intelligence. We work with them both in our country and within the region and the Horn of Africa to make sure we deal decisively with all terror infrastructure. So I want to assure the people of Kenya, our teams along the border, in Boni Enclave, in Somalia, we will hunt down terrorists and their cells in our country. And on that front, I want to assure the people of Isiolo and the people of Kenya, we took an undertaking, Your Excellency, that there will be no extrajudicial killing. No extrajudicial killing. But we will, na munisikie watu wa Isiolo vizuri, we will deal with the terror cells and financiers within our country and outside our country. Your Excellency, the second one, which you told us the other day in cabinet, we have secured the North Rift, the county of Elgeyo Marakwet, the county of Baringo, the county of West Pokot, the county of Samburu, the county of Turkana. And next Tuesday, Your Excellency, with your approval, which you did on Thursday, we will table in cabinet a cabinet memo on how to develop the infrastructure, schools, roads, and replace the insecurity in those 6 counties with development. If the cabinet approves, and we have approved at the sub-cabinet level, which you chair, Your Excellency, the people of Tiaty and the people of those 6 counties will see development, more development in those areas. Lakini juzi, last weekend, nyinyi watu wa Isiolo mulienda Laikipia mkaiba mbuzi. Si mnajua? Si mnajua? Na yale tulifanya mnajua. Si mnajua vile tulifanya? Kama mnataka tuwaongeze kwa hiyo list ya those 6 counties, Professor Kindiki and myself, we are ready. So even if you are not in that 6 counties, msijaribu kuiba ng'ombe. Na mwambieni wale wanaiba ng'ombe hapa Isiolo, nimetoa amri leo. We will deal with you the way we are dealing with the ones in Pokot, West Pokot, in Tiaty, Baringo, Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet. Mambo imebadilika. We will end the culture of banditry under President William Ruto. It will end. And we are going to build more bases. And finally, Your Excellency, under your direction, najua atakuuliza, we have invited the leadership of Isiolo County. We are going to invite them the next 2 weeks at the defense headquarters. We agree on the land disputes you have with Kenya Defence Forces. Ili tuseme hii ardhi itakuwa ni yenu na hii ni yetu ya jeshi. And thank you very much for hosting our troops. The people of Isiolo, they are very good. Na tumeandika vijana wengi kazi. Recruitment walikuja hapa.
Wewe ukipewa nafasi ya kuongoza, ukuwe ni mtu ya kushikanisha watu na kuheshimu wale viongozi wengine na kuheshimu Wakenya na kuwafanyia kazi na ile njia ambaye inayofaa. Huyu Sheikh ameongea hapa, amesema mzuri ya kwamba ni makosa kubwa kutoa fujo na kutoa maneno ya kuharibu. Wale tuliwashinda walikuwa wametoa fujo, siku hizi wamekuwa watu wazuri, wamewachana na fujo. Sasa unajua Mheshimiwa Kiraitu alikuwa anasema hii kiboko nimepewa, anaogopa. Hii kiboko kazi yake imeisha. Hiyo watu wamekuwa watu wazuri, wamewacha fujo, lakini sitaiweka mbali na mimi, si ndio? Siwezi iweka mbali, nitaweka karibu. Wakienda wachanganyikiwe, waamke tena, mimi nitatoa hii kiboko mmenipatia. Nataka kusema asante. Hii ni ya ile watu ambaye ni ya kuharibu Kenya, lakini hii si ya kuumiza watu wazuri. Watu wazuri ni watu ya kupewa maziwa, ni watu ya kupatiwa soda, ni watu ya kusaidiwa, lakini wale wenye kuharibu Kenya, hii nitaweka pahali mzuri, lakini naomba Mwenyezi Mungu isikuje kutumika. Hii wizi ya mifugo, hii maneno imepitwa na wakati. Hiyo maneno imepitwa na wakati. Tuko na shule, watu wasome, wengine waende kazi, wengine wakuwa wafugaji. Hii maneno ya kuchukua ng'ombe na mbuzi ya majirani tuachane naye. Hapa tuko na shida kati ya Isiolo na wajirani wenu watu ya Meru. Pale kwa Igembe iko shida hapo. Hawa jirani ya Samburu mnasumbuana. Watu ya Laikipia mnasumbuana. Sasa mumesikia rais amesema wezi ya mifugo mambo ni ngapi? Mambo ni ngapi? Mbona mnanyamaza? Eh? Kwa wezi ya mifugo mambo ni mangapi? Hakuna haja niseme, mnaijua. So Mheshimiwa Duale yako hapa, Kindiki yako pale, na hao watu wawili hawachezi na mtu. Hata sisi hawacheki na sisi. Hiyo maneno ya wizi ya mifugo, tafadhalini, waungwana wetu wa Isiolo, hiyo ni mambo imepitwa na wakati. Tuachane na hiyo maneno kwa sababu ni mambo ya kurudisha Kenya nyuma, ni mambo ya kuleta ugomvi katika jamii. Tungetaka tukae vile tumeona nyimbo hapa, jamii zote zinaishi Isiolo kwa amani na kupendana. Hiyo ndio Kenya ile tunataka, na hiyo Kenya vile Mheshimiwa Jane Kihara amesema iko hapa Isiolo. Ni kweli barabara ya kutoka Isiolo kwenda Marti tunafuatilia.
Mambo ya maji tunafuatilia. Unajua wananikashifu, wananiingilia nikiongea mambo ya shares. Ni kwa sababu ni wale hawana shares yeyote wanakasirika. Wale wenye shares kama watu ya Isiolo na Marsabit wanafurahi. Kwa sababu lazima tukubali hii uchaguzi, your vote must count for something. Watu hawezi tu kupiga kura tu hivi na kukaa. Lazima uamue vile unapiga kura, na pia upime hewa vile inaenda. Kama mko na matumaini ya kuwa ndani ya serikali, mfurute area vile Kenya inasema. Msikae tu pale kwenu mnafikiria hivyo ndivyo Kenya inasema. Kwa hivyo sisi, rais na mimi, tuko na furaha tele kwa watu wa Isiolo, kwa sababu hata kama vile waziri wetu wa ulinzi amesema, ni kweli watu ya Northern Kenya kwa vile walihangaishwa na mkoloni na wakati ya shifta, sana sana hupenda kufuata na kukaa na serikali. Kwa hivyo uchaguzi uliopita walishurutishwa sana na kuhangaishwa na kutolewa maneno makali na macho makali ya kwamba ati serikali haiwezi kushindwa. Kuna mnyama ingine walikuwa naita system, na ingine naitwa deep state, na ingine naitwa machinery. Sasa watu ya Northern Kenya wengi waliuziwa uoga, lakini mimi niko na furaha nikisimama hapa Isiolo. Watu ya Isiolo hata wakiuziwa uoga, 67% walisimama na Rais William Ruto. Na kwa hivyo lazima mungevuna. Hakuna mtu anaweza kupanda akose kuvuna. Hiyo ndiyo sheria ya ukulima. Ukipanda unafanya nini? Unavuna. Kwa hivyo lazima Rais William Ruto angeangalia nyinyi vilivyo, kwa sababu mliamini yeye, mlikubaliana na yeye, mliamua ya kwamba ana uwezo, anaweza kuongoza Kenya. Sasa lazima William Ruto angetafuta wafanyikazi kutoka sehemu watu wanamuamini, watu wanamuelewa, na wale wanaweza kumsaidia bila kumhangaisha. Na ndio akasema watu ya Isiolo, na nyinyi tunaheshimu nyinyi sana kisiasa. Kama kuna kaunti imekomaa kisiasa katika Kenya hii ni kaunti ya Isiolo.